Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo huko mitandaoni bwana ni kuhusiana na hii habari, na hii ni habari ya moto kabisa, ambapo moja kati ya vijana huko mkoani Mwanza ameamua kujitoa na kuchora tattoo katika mwili wake, na hii ni tattoo ambayo inamhusu DIAMOND pamoja na familia yake yote kwa ujumla. Yani DIAMOND, mamake mzazi pamoja mpaka na watoto wamechorwa katika mwili wa huyu jamaa. Huyu ni kijana ambaye ni ana mapenzi, yani huyu ni mkeleketwa. Tunaweza kusema hivyo kwamba ni mkereketwa wa WCB, ni shabiki kindakindaki wa DIAMOND Platnumz, na hii sio mara ya kwanza. Kuna watu wengi sana ambao wameshawahi kufanya vitu kama hivi, kujichora tattoo za DIAMOND, lakini huyu yeye amevuka mipaka kwa kuchora almost ukoo mzima kwenye mwili wake. So kijana huyu bwana, video yake imetrend na haija trend tu Tanzania, imetrend mpaka Kenya by the way, kutokana na kwamba amejichora tattoo katika mwili wake kifuani, amejichora sura ya DIAMOND Platnumz, amejichora sura ya Mama Dangote, bibie Sandra the Boss, lakini pia amemchora sura ya mtoto wa kiume wa pili wa DIAMOND ambaye anaitwa Nasib Junior, lakini pia vile vile amejichora sura ya Zuchu. Lakini hawajaishia hapo, amesema kwamba anataka pia ajichore tena sura ya Princess Tiffah, binti pekee wa DIAMOND Platnumz. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kijana ameamua kufanya hivi na hii inaonyesha kabisa kwamba kijana kweli anampenda kweli kweli DIAMOND Platnumz. Na hii ni kutokana na kwamba sasa hivi tunafahamu kwamba Wasafi Festival imeanza na amejichora hivi, anajua kabisa kwamba hii ni fursa ambayo inaweza ikamfanya yeye akutane na DIAMOND Platnumz face to face. Yani hiyo ni kwamba ni for sure, for sure, for real, for real. Wasafi Festival ikifika Mwanza, mimi na uhakika kabisa kwamba huyu kijana lazima ataonana na DIAMOND uso kwa uso. Kwa hiyo ngoja tuone na tutakuja kuripoti pia kuhusiana na hilo tukio kama likitokea hapa hapa Trend TV. Wewe endelea tu kuwa karibu nasi na pia vile vile subscribe kama bado hujafanya hivyo, na maoni yako weka hapo katika comment, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So tukirudi kwenye point ni kwamba tumekutana na hii habari katika peji mbalimbali. Kwa mfano, kuna page hapa ya Kenya inaitwa Nairobi Gossip wameposti kwamba a fan has permanently tattooed the face of DIAMOND Platnumz, Zuchu, Mama Dangote and Nasib Jr onto his body, akiwa anamaanisha kwamba yani kuna shabiki ameamua kujichora tattoo ya sura ya Mama Dangote, DIAMOND, Zuchu na Nasib Jr. Umeona bwana. Kwa hivyo ni vitu watu wengi sana wamekuwa very impressed. Watu wengi sana wameona kwamba hii ni maajabu. Lakini pia kuna page nyingine hapa Tanzania pia wameandika the same thing kwamba shabiki maarufu wa msanii DIAMOND Platnumz kutoka wilayani Kahama anayejulikana kama DIAMOND wa Kahama amejichora tattoo kwenye mwili wake yenye sura ya msanii huyo DIAMOND Platnumz pamoja na mama yake Mama Dangote, Zuchu, Nasib Junior na nyingine bado zinaendelea kuchorwa. Msanii gani unamkubali kiasi hiki na unaweza ukachora tattoo ya familia yake nzima kwenye mwili wako? Kuna mtu ameuliza hivyo. Lakini ukiachana na hilo pia kuna page nyingine pia wamekuja kuripoti the same thing, na hiki ni kitu ambacho DIAMOND mwenyewe pia ameki acknowledge kupitia ukurasa wake wa Instagram. DIAMOND ameiposti hii na akaweka caption hapa ya Mama Dangote, Zuchu na Nasib Junior na Tanasha Donna by the way. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba DIAMOND mwenyewe ame acknowledge na ameiona hii na ni kitu ambacho kimemgusa baada ya kuona kwamba kuna mtu ameamua kujichora mpaka tattoo ya familia yake nzima mwilini mwake. Sio jambo dogo mzee. So ngoja nikusomee hapa comment ambazo zimejitokeza kwanza kwa upande wa Kenya. Kwa sababu Kenya huko ndo tumekutana nayo hii. Naona Wakenya wamekuwa very active kwenye hili swala, wameiruka nayo hii mapema kabisa. Kuna mtu amesema kwamba alafu kuna bwana wako ataleta moja ya jina hawezi. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana ini okay. Kwa mtu anasema bwana kiukweli jitume. Jitume, acha ufala. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu jamaa kweli bongo lala. Kwa mtu mwingine bwana nimecheka sana mpaka mbavu zinaniuma. Kwa mtu kwamba huyu heri angepewa akili 32 na jino moja. Kwa mtu anasema bwana afadhali ingekuwa vibes. Kuna mtu anasema bwana hii akili sijawahi kuiona, huyu atakuwa na akili ya kuvuka barabara pekee. Hao ni Wakenya wamecomment hivyo. Lakini pia kibongo bongo wadau pia wamekuja kuweka maoni yao vile vile, kwa sababu ni kitu ambacho kimewagusa. Kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, vijana tutafute pesa tuache kudhalilika. Ha, hata kama unamkubali this is too much. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, mwambie amchore na mama yake mzazi.
Bwana, imekuwaje amechora familia ya watu? Kwa sababu bwana, mbona midomo kama okay. Haya, kwa sababu vijana ni wahovyo sana, imekuwaje kijana amefikia huku? Kuna mtu hapa amekuja amecomment kwamba bwana, mwamba huyo hapa. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kijana wa hovyo kabisa huyu. Kuna mtu anasema kwamba huyu kijana atakuwa ni bodaboda wa Kahama huko Majengo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hivi mshasikia ngoma mpya kweli ya DIAMOND na Jux? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu sababu huyu kijana vitu anavyovitumia wajitahidi wamzuie aviache, vinampeleka puta. Kwa mtu akasema kwamba bwana da, bwana huyo tattoo bwana, huyo jamaa wa tattoo ni noma, lakini huyu kijana wamemponza. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja usikilize wenyewe walivyokuwa wanazungumza, kwa sababu huyu mtu ambaye alikuwa anamchora huyu kijana tattoo bwana, kuna maneno ameyasema hapa, amejipa promo vile vile, anaitwa Shedy Tattoo. Hebu msikilize mchizi, alafu tuendelee kuangalia maoni mengine.
Oya, mkono wa zabu. Yo, wananiita Shedy Tattoo. Kahama. Eh bwana, tunasababisha maajabu. Kuna mwanetu hapa hivi timu WCB. Licha ya timu WCB ni mwana mmoja ambaye anaikubali sana familia ya DIAMOND Platnumz. Kuna DIAMOND mwenyewe, afu kuna Bisandra. Kuna mwanae anaitwa Nasibu Junior, afu kuna Zuchu. Eh bwana, kuna kipengele kingine kinakuja mitai hapa, anaitwa Tiffah Dangote. Bwana, bila kusahau timu WCB nzima itakuja kujaa kipande hiki. Eh bwana, tattoo kali, bei mbaya, bei kali, bei ya unyama. Eh bwana, DIAMOND nakudai. Nakudai hela zangu DIAMOND. Niletee.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho vijana wameamua kufanya na hicho ndicho alichokizungumza. Of course sio jambo baya, lakini kweli kijana amejitoa muhanga, kwa sababu sio kitu kidogo kuamua kujichora tattoo. Tunajua kwamba vijana wengi sana ambao wanaanza kuchora tattoo waga wanachoraga majina ya mama zao, lakini kuchora tattoo ya sura ya mtu kidogo inakuwa ni issue. Naona kijana atakuwa kweli anamkubali DIAMOND pamoja na familia yake, lakini amejichora mpaka tattoo ya DIAMOND ya Zuchu hapo. Sasa hatujajua kwamba je, DIAMOND akiachana na Zuchu kijana atafuta hiyo tattoo au itakuwaje? Lakini it is what it is. Hayo ni maamuzi ya mtu, huo ni mwili wake, ameamua kufanya hivyo. Je, wewe pia ukiwa kama mdau ungekuwa na wewe pia una mapenzi mazito na msanii yeyote yule hapa Tanzania, hebu tuambie ni msanii gani ambaye ungejichora tattoo? Je, unaona unazungumziaje uamuzi wa kijana kujichora tattoo ya familia nzima ya DIAMOND Platnumz? Na pia vile vile una maoni gani kwa ujumla? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Na je, kama huyu kijana angekuwa ndugu yako ungemshauri nini? Ungempongeza au ungemlaumu? Ungemsema au ungemsupport? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.